Matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribisha sana katika sehemu ya 37 simulizi Ndoa ya Mashaka. Katika sehemu ya 36 tunajikumbusha pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Ni pale ambapo yule Aisha alikuwa ameelekea nyumbani kwa Latifa na mwisho wa siku alisababisha madhara fulani hivi baada ya kumsukuma pale Paskali pamoja na kumpigia kibao mke wa Paskali. Sasa tukaishia pale ambapo Aisha kama akiwa ameweweseka na akujua nini ambacho kimetokea pale. Sasa mpenzi msikilizaji, tuendelee hapa ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea kwenye simulizi yetu hii Ndoa ya Mashaka. Aisha atafanya kitu gani hapo baada ya kumsukuma Paskali? Vipi kwa upande wa Peter na Amanda? Basi usisahau vile vile nikuletea simulizi. Naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile kama wewe ndio mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa, usiache kubonyeza hapo neno subscribe ambalo litakalokufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati hapa, na vile vile usiache kulike na kucomment hapo. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 37 simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Kiukweli kitendo kile kinazidi kumwogopesha pale Aisha na kufanya ashindwe hata kuendelea kabisa kusimama pale na kuamua kukimbia. Sasa Latifa naye anajikuta akipigwa na bumbuazi na kujikuta akiwa amesimama pale kwa muda akimshangaa Aisha ambaye alikuwa akikimbia kwa muda ule. Yaani kwa kifupi Latifa kama alikuwa ameshikwa hivi na bumbuazi, hakujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea pale. Lakini alikuja kushtuka zaidi baada ya kuangalia pale chini na kuona kama kuna watu hivi wakiwa wamelala. Wale watu walikuwa wajitingishi, yani walikuwa wamelala kimya tu. Basi Latifa alianza pale kupiga kelele ambayo iliweza kuwajaza pale watu nyumbani kwao na kuanza kuwasaidia wale watu ambao walikuwa wamelala pale chini, yani Paskali pamoja na mke wake. Lakini kwa Latifa yeye hakuwa akielewa chochote. Yani kama ubongo wake ulikuwa umefungwa hivi, yani hakujua nini ambacho kilichokuwa kimetokea pale. Basi kwa upande wa Danny alirejea pale nyumbani kwake ambapo alimkuta Diana akipika chakula pale, na Danny alianza kuongea pale na Diana pasipo hata kumsalimia. Diana, unajua kwamba mambo yapo shagala bagala huko, hayaeleweki ujue. Kivipi, mbona sikuelewi? Yaani hata salamu hakuna mme wangu. Ukiona hivi ujue nimechanganyikiwa sana mke wangu. Yaani Recho inasemekana alikuja msibani na alikuwa akilia sana, ila sijui kimetokea kitu gani jamani. Recho ametoka pale na kuanza kukimbia ovyo. Yaani ninavyoongea hapa ni kwamba ieleweki Recho amekwenda wapi. Sijui amechanganyikiwa, sijui ni kitu gani jamani, mdogo wangu yule jamani. Jamani mme wangu, si nilikusimulia kuhusu ndoa ya Baraka na Recho ili angalau upate mwanga na uweze kusema ni kitu gani tufanye. Nilikwambia kuwa wazi Recho na Baraka wamefungishwa ndoa na Peter. Diana, naomba usitaje jina la huyo mtu. Naomba usilitaje hapa hilo jina. Mme wangu, basi ndio hivyo. Ila siku zote mficha maradhi kifo muumbua. Nilikwambia nieleze kuwa unafahamu nini kuhusu Peter. Utaki. Ila nikimtaja unawahi kusema kuwa nisimtaje. Unajua sikuelewi Danny? Ila Danny mme wangu, kumbuka yule mama alituambia ni kitu gani cha kufanya ili tuweze kuokoa vifo vya watu wengi ambao vinatokea. Na sasa hao ndugu zako nao wameingia katika hivyo vifo. Vile vile nilikwambia niongee na mtoto wetu ili tujue ni namna gani ya kumsaidia Amanda. Umegoma. Aya, sasa hivi unaniletea habari za Recho. Unataka nifanyaje mimi? Mambo yashaharibika. Nifanyaje sasa?
Diana, ufanyaje ndio nini? Mchukue basi huyo mtoto muulize cha kufanya. Danny, mtoto wangu mimi sio kiumbe cha ajabu, kazaliwa na wazazi wa kawaida. Yani mimi na wewe. Nikimuuliza hapo alafu aanze kuongea kweli, tutakuwaje humu ndani? Si tutashikana mashati hapa, alisema vile Diana. Alafu Diana aliendelea pale kupika na moja kwa moja Danny alielewa kwamba Diana alikuwa amemjibu vile kutokana na lile jibu ambalo alilokuwa amempa jana yake. Ila Danny yeye hakupenda kulipiziwa pale na mke wake. Basi chakula kilipokuwa tayari, Diana alikiandaa ili waweze kula, ila Danny aligoma kabisa kula chakula kile na moja kwa moja alielekea chumbani kwake. Diana alimfuata pale Danny chumbani na kuanza kumwambia, Danny mme wangu, sasa kama umegoma kula chakula kile na mimi sili, afu tuone mtoto atanyonya nini, alisema pale Diana. Na Danny alianza kucheka na kumwambia pale mke wake, hivi Diana, unajua huna akili eh? Yaani umenifanya nicheke tu. Diana, wewe ni mama, kwa hiyo kuto kumnyonyesha mtoto wako au nikomeshi mimi zaidi ya kujikomesha wewe na mtoto. Mara nyingine hebu kuwa Diana, hebu acha mambo ya kitoto, alisema pale Danny. Na Diana alikuwa akimwangalia pale mme wake. Kisha mme wake ilibidi anyanyuke pale na kuelekea sebuleni kwa ajili ya kupata chakula. Basi Diana naye alitoka kwa ajili ya kwenda pale sebuleni kupata chakula. Kisha baada ya kula chakula kile walielekea kulala. Diana alisema kwamba kesho yake lazima aweze kuelekea msibani kwa sababu siku hiyo Diana alimng'ang'ania kwamba asiweze kutoka tena. Basi walipokuwa wamelala pale, Danny alimuuliza pale mke wake, kwa hiyo umefurahi sasa mke wangu eh? Ndiyo nimefurahi, alisema vile Diana, na alimkumbatia pale mume wake kisha wakalala. Ila sasa siku hiyo Diana alijiwa na ndoto ambapo alimuona Baraka pamoja na Rachel wakiwa porini, alafu kwenye lile pori walikuwa wakiongozwa na Peter. Alishtuka sana na Danny pia alishtuka na kumuuliza pale mke wake ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimemuogopesha. Mme wangu, nimeota, yani Rachel pamoja na Baraka wapo polini mme wangu. Polini? Wanafanya nini huko? Wapo tu, alafu wapo na... Alitaka kusema pale Diana, lakini Danny aliweza kumziba mdomo na kumwambia usimtaje. Ndoto uliyoota na mimi nimeiota ndoto hiyo hiyo. Sijui sababu ulilala kifuani kwangu. Naomba usimtaje, yani naogopa sana kusikia jina hilo. Hivi kwa nini nakuwa hivi lakini? Alisema vile Danny. Na Diana alimwangalia pale mme wake, ila alitamani sana kujua ni kitu gani ambacho Peter alikifanya pale kwa mme wake. Basi tutoke hapo tuelekee kwa upande wa Amanda pamoja na Peter. Amanda alishtuliwa muda huo ambapo alishtuka na kuona kuna mwanga. Yani tayari palikuwa pamesha kucha na mbele yake palikuwa na nyumba. Kisha Peter alimsaidia Amanda pale kushuka na kukaa nje ya nyumba ile. Ila Amanda yeye alikuwa akishangaa na kumuuliza pale Peter, "Mme wangu, ndo tumefika?" Aliuliza pale Amanda. Ndiyo, tumefika. Ya, hapa ndio nyumbani sasa. Jamani, wenyeji wapo wapi? Mbona hakuna mtu hapa? Wewe subiri utaona tu mke wangu, alisema pale Peter, na alizunguka nyuma kidogo ya nyumba ile na kisha alirudi pale na watu kama 10 hivi ambao Peter alikuwa akiongea nao pale kilugha, ila ilikuwa ni lugha ambayo Amanda hakuwahi kabisa kuisikia katika masikio yake. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya ajabu kidogo kwenye masikio yake.
Peter yeye alionekana kuongea na wale watu kwa kilugha, ila ilionyesha kama alikuwa akimtambulisha pale Amanda. Ila Amanda yeye hakuelewa, maana hakufahamu kabisa lugha ile. Peter alipomalizana na wale watu alimwangalia pale Amanda na kumwambia, Amanda mke wangu, au unaowaona ni ndugu zangu, ila tatizo ni moja tu, hawajui Kiswahili. Yaani hakuna ambaye anayejua Kiswahili kabisa. Sasa nitawasiliana nao vipi? Wala usijali, utawasiliana nao tu kwa vitendo. Wakati na kugomea kuja huku kukutambulisha kwa ndugu zangu, ukahisi sijui ni kitu gani. Sasa hii ndio hali halisi ya watu wa huku, hawajui kabisa Kiswahili. Kwa hiyo utawasiliana nao kwa vitendo. Karibu sana ndani ya Amanda, alisema pale Peter, na Amanda alikuwa akishangaa tu, maana yale mambo yalikuwa ni ajabu sana katika macho yake. Ila ndio hivyo, alikuwa ameshatambulishwa pale kwa ndugu zake na Peter. Basi waliingia pale ndani, ila mule ndani hapakuwa na mtu mwingine, maana wale watu waliishia tu pale nje na kusambaratika pale. Kwa hiyo kwenye ile nyumba alikuwepo yeye pamoja na Peter na mtoto wao. Basi Amanda alimuuliza pale mme wake, jamani mme wangu, mbona hao watu wameishia nje? Baba yako na mama yako wapo wapi? Ndugu wa tumbo moja wapo wapi? Amanda, unajua kwamba unaniuliza maswali magumu sana eh? Ila kwa kifupi ni kwamba hapa kijijini kwetu ukiwa umeoa unaachiwa nyumba kama hivi, na hakuna mtu anayekuja karibu na hiyo nyumba. Maana wanajua kwamba mme anahitaji haki yake muda wote. Ndio maana nilikuwa na kushangaa wewe ambaye hujui kama mume anahitaji haki yake muda wote. Amanda, unatakiwa kila sehemu mume akihitaji haki yake unampa tu. Hebu subiri kwanza watuletee chakula tule, alafu unipatie haki yangu, alisema pale Peter. Na kiukweli Amanda alikuwa na mawazo, yani yale mambo ya kupeana haki bado yalikuwa yakiendelea. Kiukweli alihisi kabisa kwamba akili yake ilikuwa kimruka. Basi baada ya muda kidogo tu mlango uliweza kugongwa na chakula kiliweza kuletwa. Kwa mara ya kwanza toka wameanza safari ile, Peter ndio alikula chakula. Na Amanda naye alikula pia, maana alikuwa na njaa sana. Pia alikuwa na uchovu. Basi walipomaliza kula chakula kile, waliandaa pale maji ya kuoga, ambapo Peter alienda kuoga kwanza, alafu Amanda naye akaenda kuoga pia. Ila Amanda alipotoka kuoga, Peter alimwambia pale kwamba atoe nguo yake ambayo alikuwa amejifunga ili aweze kumpatia haki yake. Amanda yeye hakuwa na jinsi, yani hata hakukataa kwa sababu huyo ndiye alikuwa mume wake. Kwa hiyo ilibidi aweze kukubali na kulala pale na mume wake. Sasa walipokuwa wakianza mchezo ule, mtoto naye alianza kulia. Ila haikumfanya Peter ajizuie kwa sababu ya kelele za mtoto yule, kwani yeye aliendelea na mchezo ule. Na mtoto alilia sana. Yani alilia sana hadi wakati wanamaliza. Bado alikuwa akiendelea kulia na sauti sasa ilikuwa imeshamkauka. Amanda yeye alikuwa na maumivu, ila alitambua kwamba mtoto wake alikuwa akilia kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo Amanda alimuomba pale mume wake kama kuna uji basi waweze kumpatia mtoto. Basi Peter aliondoka pale na kwenda kumwombea mtoto uji pale katika nyumba jirani, na kisha akamletea mtoto wake. Tokea Amanda ajifungue mtoto yule, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kumnywesha uji, maana mara zote alikuwa akimpa maziwa. Ila kiukweli mtoto alikunywa uji mwingi sana, yani alikuwa akinywa uji kama mtu mzima hivi. Na uji wote ambao Peter alikuwa amekuja nao pale, basi mtoto huyu aliweza kuumaliza. Kiasi kwamba Peter ilibidi aweze kumuuliza pale mtoto kama anaongea na mtu mzima. Huyo Masumbuko anakunywa uji kama mtu mzima jamani, alisema pale Peter. Ila mme wangu, naomba mwanangu umbadilishe jina tafadhali, usimwite kwa jina hilo.
Nimbadilishe jina kwa misingi gani sasa? Naomba asiitwe Masumbuko. Mimi nataka mwanangu aitwe Johni. Amanda, hujui tu nguvu ya jina hili. Mlete huyu mtoto hapa. Amanda alitaka kumpatia pale Peter mtoto, ila Peter hakutaka kumpokea mtoto yule na kumwambia pale Amanda kwamba watoke nje. Basi Amanda alianza kujikongoja pamoja na mtoto wake, ambapo Peter alimpeleka mpaka kwenye eneo la makaburi na kumwambia Amanda amlaze mtoto kwenye kaburi moja. Yaani mimi naondoka, ila nitakapofika kwenye ule mti mlaze mtoto kwenye kaburi alafu mtoe baada ya lisali moja. Ndio mila za kwetu huko, alisema pale Peter. Kwa hiyo wewe utarudi? Hapana, sio muda huu, nitarudi baada ya hilo lisali moja. Yaani hakikisha mtoto anafikisha saa nzima kwenye kaburi hilo. Umenielewa Amanda? Ndio, nimekuelewa mme wangu, nitafanya hivyo, alisema vile Amanda. Na basi Peter akatembea, na alipofika katika mti ule, Amanda alimweka pale mtoto kwenye kaburi lile, ila alimwangalia Peter na hakumuona tena katika eneo lile. Amanda yeye alijua kwamba mila za pale ndizo zilizokuwa zikiendelea, kwa hiyo alitakiwa kusubiri tu baada ya lisali moja ndio amtoe mtoto wake katika kaburi lile. Lakini Amanda alijikuta akijiwa na uoga wa hali ya juu sana. Hivyo basi alimchukua pale mtoto na kuelekea naye ndani. Hakuweza kabisa kukaa pale kwenye makaburi kwa muda wa lisali moja. Sasa Baraka pamoja na Recho wakiwa kule polini walikuwa wakiulizana tu. Kwanza hawakuweza kabisa kutoka tangu ameingia katika pori lile, ila leo walikuwa wakitafuta njia ni jinsi gani ya kutoka katika pori lile. Walianza tena kuulizana, ambapo Baraka alianza kumuuliza pale Recho. Recho, unajua sikuelewa kabisa. Hivi ulifikaje huku porini? Baraka, unajua nilikuwa msibani eh? Sasa kuna mtu kaniambia kuwa nimeua jamani, nilianza kutimua mbio na sasa najikuta niko huku. Yaani hata sielewi. Na wewe je? Recho, mimi nilikuwa nimekwenda kwa bosi wangu. Kuna mzigo nilikuwa nikimpelekea. Nashangaa nimempelekea na wakati narudi eti nikawa humu porini. Hata sielewi kabisa imetokeaje. Baraka, sasa tutatokaje humu? Hata sijui mwenzangu. Yaani sielewi kabisa, alisema vile Baraka. Ila wakati wakiendelea pale kuongea, mara wakashangaa kumuona mtu mbele yao na kufanya wote wawili waweze kushtuka, kwani huyu mtu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Peter. Walishtuka sana, maana mwanasheria wao tena kuwa porini lilikuwa ni jambo ambalo la ajabu sana kwao. Basi Peter aliwaangalia pale kwa muda na kuwauliza, mbona mmeshtuka sana kuniona? Hatukutegemea kama tungekuona hapa. Okay. Hamkutegemea kuniona, ila naomba mnisikilize kwa makini eh? Nina kazi ya kufanya na nyinyi hapo wote wawili. Wewe Baraka, nimekusaidia, umeweza kupata jina mjini na kuwa na maisha mazuri. Yaani bila mimi hayo maisha mazuri ungesikia kwenye bomba tu, alisema pale Peter. Na Baraka alishangaa sana, maana bosi wake alikuwa akimfahamu vizuri tu, lakini hakuwa Peter. Kwa hiyo swala la Peter kusema kwamba yeye ndiye alikuwa amesababisha kwamba apate maisha mazuri, basi kidogo iliweza kumchanganya pale, na alikuwa akimshangaa pale. Basi Peter aliendelea pale kuongea. Sasa Baraka, kuna mambo nataka unisaidie, na wewe Recho nitakusaidia. Yaani hao wanaosema kwamba umeua wote wataacha kusema hivyo, na wala hawatakusema kwa ubaya tena. Yaani mtaenda kubeba vitu vyenu na hakuna ambaye atakayewauliza.
Alisema pale Peter, na Baraka na Rachel walikuwa wakimwangalia tu. Kumbe wao walikuwa wajui kwamba mpaka wao kuwa pamoja palikuwa na nguvu ambayo ilikuwa ikitumika pale, na akili zao kama zilikuwa zimefungwa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwao Baraka pamoja na Rachel kutekeka na bwana Peter pale. Kisha Peter aliendelea pale kuzungumza. Sasa wewe Baraka, nitakutuma, kuna jambo nahitaji unifanyie, na wewe Rachel nitakutuma, kuna mambo unatakiwa kuyafanya, umenisikia? Alisema pale Peter, na Baraka pamoja na Rachel waliuliza pale kwa pamoja, jambo gani hilo? Wewe Rachel, nataka ufanye jambo moja tu. Nataka ukatembee na kaka yako. Yaani fanya juu chini ulale na kaka yako, alisema pale Peter, na Rachel alishtuka sana. Kaka yangu? Kwa hiyo kaka yangu Danny ndio nilale naye? Ndiyo. Kwani una kaka wangapi zaidi ya Danny? Ni huyo huyo Danny ndiyo ukalale naye? Ah, hapana. Itawezekana vipi jamani? Rachel, itawezekana tu. Hakuna kinachoshindikana, nitakupatia njia ya kukusaidia. Hapana. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Hiyo ni laana kwangu. Ah, ni laana. Ila kutumia pesa za Baraka haikuwa laana. Ukujua kama ni laana pia kutumia hovyo hela ambazo hujazitolea jasho. Unatakiwa kufanya hivyo Rachel, na ni lazima ufanye hivyo. Jamani, mimi siwezi. Yaani siwezi kutembea na kaka yangu mimi. Rachel aliendelea kuwa na msimamo wake, ambapo Peter alimwangalia na kucheka sana. Kisha akawaambia kwamba wamfuate kwa nyuma. Sasa kwa upande wa Diana, akiwa pale nyumbani kwake, alipigwa simu pale na mama yake na kuelezwa mtu ambaye alikuwa amemuua Lucy. Kwa kweli Diana alishangaa sana, na kuna hisia alipata kuwa lazima atakuwa ni Peter ndiye alikuwa amemtuma Rachel. Yaani mwanangu, kumbe Lucy alipigwa chupa na Rachel. Ilikuwaje na mmejuaje kama ni yeye? Kwa maelezo ya watu inaonyesha kuwa Rachel alikuwa na Baraka na walikuwa wakigombana. Nimepata kujua kwa sababu nimeuliza walivyo na nguo zao walizokuwa wamezivaa. Yani ndio nguo hizo hizo ambazo walikuja nazo hapa nyumbani kwangu. Kumbe walikuwa wamekuja kwangu kwa ajili ya kujificha kwa yale maovu ambao walikuwa wameyafanya. Mama, makubwa hayo. Sasa watu wamejua kama unawafahamu au wahusika? Hapana. Nimeogopa kusema mwanangu. Waache tu wapeleleze wenyewe, ila kifo cha Lucy kimeniuma jamani, alisema pale mama yake na Diana. Mama, hebu tuyaache hayo. Hivi umewasiliana na Amanda kweli? Hapana. Kwenye simu hapatikani. Yaani kila nikimpigia naambiwa simu yake haipatikani. Sijajua simu yake imezima ama nini. Mama, hivi kuna usalama kweli? Naona kama umemuuza dada. Diana, usinipe lawama. Usinipe lawama, kitu ambacho sikipende kabisa. Ila mama, lazima nikulaumu, maana wewe ni mama yetu na ndio unapaswa kutuchunga, lakini unaacha tuangamie, alisema pale Diana. Na kiukweli yale maneno yalimchoma sana mama yake na Diana, kwani alikata ile simu muda ule ule. Diana alijikuta akitulia na kuwaza mambo kadhaa. Aliwaza sana ni kwa nini dada yake amekumbwa na yale mambo ambayo yalikuwa akimpata.
Ila alitamani sana kumuuliza mtoto wake. Sema alikuwa akihofia pia mtoto akiongea je itakuwaje, kama ambavyo Danny alivyokuwa amemtahadharisha. Kwa hiyo Diana alijikuta akiogopa hata kumuongelesha pale mtoto wake. Alitulia pale na mume wake alitoka pale msibani ambapo siku hiyo walitoka kuzika. Kisha alimkuta pale mke wake na kuanza kuongea naye. Diana, mke wangu, yani huwezi juu kuamini. Nasikia yule Maki ambaye alifia kwenye uwanja wenu pale, ana kaka yake anaitwa Pasco. Basi huyo Pasco na mke wake wamekufa jana. Na wenyewe ni ajali au? Aliuliza pale Diana kwa kushangaa. Diana, sio ajali, ila ni mauzauza tu. Yaani kila mtu ameongea lake, alafu tukio lenyewe hata nilivyoelezewa sijaelewa kiukweli. Ila Diana, unajua kuna mambo ya ajabu sana eh? Na kuna muda najiuliza, ina maana tungezuia kama vile yule mama alivyosema, haya mambo yasingetokea eh? Ndiyo Danny, hivi vifo ni vya ajabu sana, tusingevisikia mme wangu. Yaani kwa sasa hadi roho inaniuma jamani, maana sio kwa misiba hii. Kwa hiyo Diana, cha kufanya sasa ni kuongea na mtoto wetu, ama nadhani ni kumtafuta yule mama kwanza ili tujue ni kitu gani cha kufanya, au unasemaje mme wangu? Diana, sasa tutamtafuta wapi yule mama? Aliuliza pale Danny. Kiukweli mimi hata sijui, ila kuna njia huwa nikipita lazima atokee. Itabidi kesho nifanye hivyo, maana sasa hivi ni jioni tayari, alisema vile Diana. Na basi Diana alikubaliana pale na mume wake ili aweze kuzungumza na yule mama wa ndoa ya mashaka yule, na wajue ni kitu gani cha kufanya. Kwa upande wa Aisha, yeye kama alikuwa amechanganyikiwa hivi, yani hata hakuwa na sehemu ya kuelekea. Siku hiyo Aisha aliamua kwenda kulala kwenye nyumba ya kulala wageni. Kwa hiyo kesho yake alikuwepo pale tu akitangatanga kwenye sehemu mbalimbali. Ila mara alipigwa simu pale na Latifa. Lakini kiukweli Aisha aliogopa sana hata kupokea simu ile. Kwa hiyo Aisha aliacha ile simu mpaka ilipokata yenyewe. Ilianza kuita tena, na kwa kweli Aisha alikuwa muoga sana kupokea simu ile. Lakini aliamua kupokea tu ili kumsikia Latifa alikuwa akizungumza kitu gani. Aisha, najua unaogopa kupokea simu yangu kwa sababu unadhani nitakulaumu kuhusu vifo vya hawa watu. Ila sio hivyo rafiki yangu. Najua kuna mambo unafanya bila kutarajia wala kutegemea kabisa. Kuna jambo nataka nikusaidie, alisema pale Latifa baada ya Aisha kupokea simu ile. Jambo gani? Kuna ustazi yupo vizuri sana. Nataka nikupeleke ukaongee naye. Mimi kwa kweli nimeweza kuwa sawa baada ya kuongea naye. Ndio maana unaniona huyo Peter anifuatilii tena. Kwa hiyo nataka ndugu yangu na wewe ufanye hivyo. Hebu ngoja nifikirie kwanza, alisema pale Aisha, na alikata simu ile. Ila akafikiria kwa muda huo kuwa huyo Latifa anataka kumkamatisha tu. Yaani akatumia njia ile ili aweze kujipeleka mwenyewe. Aisha ndio alikuwa akiwaza hivyo na kuona ni vyema kwamba asijipeleke kabisa huko kwa ustazi. Ila kwa upande mwingine aliwaza kuwa kwa muda huo afanye kitu gani, na kuamua tena kurudi pale katika ile nyumba ya wageni ili akalale tena huko. Sasa kwa upande wa Peter, yeye alikuwa akiongea pale na Baraka na kufanya namna atakachofanya ili aweze kumshawishi pale Diana. Hakikisha unampigia simu Diana kuwa aje nyumbani kwao, na asipokuja basi utatenda jambo ambalo litakuwa ni jambo baya. Jambo baya? Jambo gani hilo?
Hakuna jambo baya, ila unamwambia kama kumtisha tu, ambapo atakuja kweli pale nyumbani kwao. Ila wakati unampigia tu simu, hakikisha umekunywa hii dawa, alisema pale Peter na kumpatia dawa Baraka ambayo ilikuwa kwenye chupa hivi. Kisha aliendelea kumwambia pale, Diana akifika pale nyumbani kwao utaona kitu ambacho utakachokifanya. Sio jambo baya, ya ni jambo la kawaida tu. Ila ukishaonana na Diana, basi zile pesa ambazo huwa unalipwa nitakulipa mara mbili yake, alisema pale Peter. Na Baraka sababu alisikia swala la pesa na jambo lenyewe alikuwa jambo baya, basi ilibidi akubali tu. Alikubali kwa haraka sana. Ila ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa Rachel kukubali kulala na kaka yake. Kwa kweli hilo alikuwa amelipinga sana. Mimi kwangu mimi hapana. Sitaweza kulala na kaka yangu, yani siwezi kabisa kufanya hivyo. Rachel, wala usijali, nitakupatia dawa ya kukusaidia. Hata kama utanipatia dawa, ila sipo tayari kulala na kaka yangu. Siwezi kabisa. Hiyo ni laana na siwezi kukubaliana na laana hiyo, alisema pale Rachel. Na Peter alimwangalia sana Rachel, ila kiukweli alichukizwa sana na ubishi wake. Kitendo hicho kilimfanya amruhusu pale Baraka kuondoka zake kwa kumpulizia upepo, na Baraka akapotea katika eneo lile. Ila Peter alibaki pale na Rachel. Sasa alimwangalia na kumtaka akubali ili yeye aondoke. Muda huo alikuwa akiangalia saa yake mkononi na kumwambia pale Rachel, Rachel, bado dakika 5 tu naondoka hapa nilipo, alisema pale Peter. Na Rachel alionekana kabisa kugoma, yani hakuweza kabisa kukubali lile swala ambalo alilokuwa ameelezwa. Basi walikaa pale kwa muda kidogo wakibishana, ila Peter alionekana kwa kimya kwa muda, alafu alionekana kuchukia sana, kisha akamwambia pale Rachel, mwanamke mjinga yule, yani kamtoa mtoto kabla ya muda. Yani atakoma sasa mwenyewe huko, alisema pale Peter. Kisha akamwangalia pale Rachel na kuchukua dawa kisha akamwagia pale Rachel usoni, ambapo Rachel alishangaa yupo kwenye chumba fulani hivi. Sasa akiwa anashangaa alimwona Peter naye akitokea kwenye chumba kile. Kisha Peter alimfuata pale Rachel na kumwambia, sasa kwa vile umegoma kulala na kaka yako, itakubidi ulale na mimi, alisema pale Peter. Kama hiyo ni adhabu ya kutokulala na kaka yangu, mimi nipo tayari, lakini sipo tayari kabisa kulala na kaka yangu mimi, alisema pale Rachel. Rachel ilibidi akubali kulala pale na Peter, ingawa kwa matendo ya muda mfupi na maneno ya yule Peter alimuona kwamba sio mtu wa kawaida. Ila Rachel alikubali kwa sababu hakuwa tayari kabisa kulala na kaka yake, maana aliona kama laana kubwa sana kwake. Ila Peter yeye alihitaji Rachel afanye kama vile, maana alikuwa na malengo yake. Basi Rachel alivyokubali kulala pale na Peter, aliamua kumfanya kama mke wake. Kwa upande wa Amanda, alikuwa ametulia kwenye ile nyumba ambayo alikuwa amefikia pale na Peter. Ila Peter hakurudi na wala kuwasiliana naye hakuweza, maana simu haikuwa na mtandao kabisa katika maeneo yale. Simu ile ilionekana kwamba ilikuwa ni porini sana na watu walikuwa wasiliani pale kwa simu, yani ilikuwa kama sehemu ambayo bush hivi na watu wake walikuwa kama kidogo yani choka choka hivi, yani mazingira ambayo yalikuwa ni mazingira mabovu mno. Kwa hiyo hapakuwa na mawasiliano yoyote yale. Kwa hiyo Amanda alikuwa hawezi kabisa kuwasiliana na Peter. Basi jioni ilivyoingia, akainuka pale ili kwenda kujaribu kuongea na wenyeji wa eneo lile kwa lengo la kupata chakula. Ila kama kawaida hakuweza kuzungumza nao, kwani yeye alikuwa akiongea pale Kiswahili na wao walikuwa akiongea lugha ambayo hakuwa akielewa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa akimuelewa mwenzake. Ikabidi Amanda ashikilie pale tumbo lake akimaanisha kwamba alikuwa na njaa sana. Ni mmoja tu kati ya watu wale ndiye aliweza kumuelewa Amanda na kwenda kumpelekea chakula, ambapo alikula na kurudi pale kwenye ile nyumba yake ili aendelee pale kumsubiri Peter. Ila Amanda alisubiri kwa muda mrefu sana huku akifikiria pale nyumbani kwao. Na Amanda alikuwa akitaka kwamba Peter akifika tu basi amwambie kwamba warudi nyumbani kwao. Lakini Peter hakuonekana kabisa. Amanda alisubiri mpaka usingizi ulipomfikia na kujikuta akilala tu, maana Peter hakuwa amefika hapo. Kulipokucha, Amanda aliona mwanga wa jua ukipenya kwenye dirisha na kumfanya aweze kuamka. Yaani maisha ya kule akuyazoea, kwa hiyo akuelewa hata cha kufanya ni kitu gani. Kwanza Amanda akuzoea kabisa kuwasha kuni ili apike, kwa hiyo kwake kuwepo kwenye nyumba hiyo ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Basi siku hiyo aliamka na kwenda kwa majirani ili kuomba uji kwa ajili ya mtoto wake. Kama kawaida hakuweza kuelewana nao, kwa hiyo aliwaambia kwa vitendo tu. Ila yule jirani alimtolea pale chakula, alafu kama alikuwa akimtolea hivi maneno ya ukali hivi. Amanda yeye hakuelewa kwamba yule jirani alikuwa akizungumza kitu gani, ila alihofia kwamba huenda alikuwa ameambiwa kwamba asiombe tena chakula. Kwa kweli Amanda alikuwa katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo alikula kile chakula na kumlisha pale mtoto wake. Kisha alirudi pale kujifikiria kwamba ni kitu gani afanye kwa muda huo. Sasa leo Lecho aliamka kutokea kwenye chumba ambacho alichokuwa ameingizwa pale na Peter. Alikuwa na maumivu makali sana katika sehemu zake za siri, hadi alishindwa kabisa kutembea. Alafu Peter alikuja tena pale ndani na kumuuliza Recho, utaenda kulala na kaka yako ama utaendelea kutembea na mimi? Aliuliza pale Peter. Na kwa yale maumivu ambayo aliyokuwa nayo Recho, ilibidi tu akubali kwenda kulala pale na kaka yake. Kwa kweli Peter alijikuta akifurahi sana. Alijua wazi kwamba baada ya ile dozi lazima Recho akubali mwenyewe, maana yale maumivu yalikuwa ni maumivu ya hali ya juu. Basi Peter alimpatia pale Recho dawa ya kumsaidia kufanya hivyo. Kisha Recho alimwambia pale Peter, basi naomba nirudi nyumbani kwanza nijipoze na haya maumivu, ndo niende kwa kaka. Sawa, ila isizidi siku mbili, sawa? Alisema pale Peter, na Recho yeye wala hakuwa na namna zaidi ya kukubali tu. Kisha Peter alimruhusu pale Recho na kuondoka, ambapo alimkodia pale bajaji na Recho akaondoka mahali pale. Lakini kwa sababu Recho hakuwahi kufika katika sehemu ile, kwa hiyo hakujua pale pale kwa ni wapi. Basi Recho alifika nyumbani kwao na kushuka kwenye ile bajaji na kutembea taratibu kuingia ndani kwao. Alipokuwa akiingia pale ndani kwao, mama yake alimuona na kumshangaa. Kwa hiyo alipoingia pale alimuuliza kwa mshangao, vipi wewe Recho, mbona unatembea kama umebakwa? Alisema mama yake na Recho. Na alinuka pale na kwenda kumshika mtoto wake ili kumsaidia kuingia pale ndani. Kisha alimsaidia kukaa na kuendelea kumuuliza, Recho, ulitekwa? Mbona upo hivyo? Recho yeye machozi yalikuwa akimtoka tu, na mama yake akajua lazima kuna kitu ambacho sio sawa kwa mtoto wake, kwa sababu haikuwa rahisi kwa Recho kulia kinamna ile. Basi mama yake alihisi kwamba kuna kitu lazima atakuwa amefanyiwa pale binti yake. Kwa hiyo ilibidi amuulize tena, mwanangu, vipi, umebakwa au ni kitu gani? Ulitekwa? Ila mwanangu, nilishakuonya kuhusu hiyo Baraka, ila onyo langu liliingia sikio la kulia na kutokea sikio la kushoto. Sasa hivi umekuja hapa unalia, unatembea umetanua miguu na kuuliza umebakwa? Mama, ni historia ndefu sana, naomba nikapumzike kwanza, alisema pale Recho, na aliinuka kwenda chumbani kwake.
ambapo alilia sana. Yaani mama yake pia roho ilikuwa ikimuuma sana, na alihisi kuna kitu ambacho kimesababisha mpaka Rachel aweze kuwa vile. Sasa kwa upande wa Aisha akiwa katika ile nyumba ya wageni, alihisi kwamba yupo salama kabisa pale. Kwa hiyo Aisha alitulia kwenye kile chumba ambacho alichokuwa amekodi. Muda huu alikuwa ameagiza chakula na kukisubiri kije ili aweze kula. Muda kidogo alisikia kama kuna mtu akigonga mlango wake pale wa chumba kile, na moja kwa moja Aisha alijua kwamba walikuwa ni wale watu ambao alikuwa amewaagiza pale chakula. Basi alitoka pale na kwenda kufungua mlango ule. Ila alishangaa sana mlango ukifunguliwa kabisa na aliyeingia pale alikuwa ni Peter. Ila Peter yeye alicheka sana baada ya kumuona pale Aisha na ile hofu ambayo alikuwa nayo. Kisha akamwambia, Aisha, unaogopa nini sasa? Kwani kuna kitu ambacho kwako mimi sikijui? Au nadhani sitatambua kama upo huku? Alisema vile Peter, na Aisha yeye alikuwa kimya tu. Alafu Peter alienda kukaa pale kitandani na kumwambia Aisha, Aisha, labda nikumegee siri moja tu, siri ndogo. Yaani mimi mwanamke nikishalala naye, basi hakuna kitu anachoweza kukifanya mimi nisijue, na hakuna mahali ambapo anaweza kwenda mimi nisijue. Ya, ndio iko hivyo. Jamani, kumbe ndio hivyo Aisha. Yaani hivyo ndivyo nilivyo. Mimi nimeona ni vyema nikumegee hiyo siri kidogo, maana wewe umekuwa wangu, ila nashangaa unaniogopa hivyo. Nikuulize Aisha, unaogopa nini sasa? Naogopa maana kuna watu nimewasukuma wamekufa, naogopa nitakamatwa. Aisha, unajua kabisa nikiwa najua kila kitu chako basi huna sababu ya kuogopa eh? Yaani huna sababu ya kuogopa chochote Aisha. Hivi unafikiri mimi naweza kuacha wewe ukamatwe? Au sababu nilikuwaga kuwa na safiri na Amanda? Ngoja nikwambie kitu Aisha. Ni kweli nilisafiri na Amanda, ila rafiki yako ni mjinga sana. Hivi unajua kama mimi siwezi kumdhuru Amanda? Unajua kwa nini? Alisema pale Peter. Na Aisha yeye alikuwa kimya tu akitikisa kichwa kuashiria kwamba ajui. Basi Peter aliendelea pale kuongea. Aisha, kuna sababu kubwa sana ya mimi kushindwa kumdhuru Amanda. Akili yake ni mbovu sana. Amenifanya nishindwe kurudi kule tulipoenda. Ila atapata shida sana kule. Yaani kama jina la mtoto wake lilivyo, Masumbuko, basi Amanda kule atasumbuka sana. Sikumwambia afanye vile, ila yeye amejifanya kwamba ana akili nyingi sana kuliko mimi. Basi atakula jeuri yake kule. Aisha, ila leo nina furaha sana. Ndio maana nimekutafuta, nahitaji tu kuongea na wewe basi. Alisema pale Peter. Na kiukweli Aisha yeye alikuwa akimwangalia tu pale Peter, kwani kwa kiasi fulani alikuwa akimwogopa sana. Sasa tutoke hapo tuelekee kwa upande wa Baraka, ambapo yeye moja kwa moja alielekea mpaka pale nyumbani kwa kina Diana, na alikunywa ile dawa kama alivyokuwa ameelekezwa pale na Peter. Akampigia pale simu Diana, ambapo Diana alipokea simu ile. Diana, nipo nyumbani kwenu muda huu, naomba uje tafadhali. Baraka, sikuelewi nije kivipi? Diana, sina maneno mengi, usipokuja utakuta nimefanya kitu kibaya sana hapa kwenu. Hivi Baraka, umechanganyikiwa au ni kitu gani? Nimekwambia njoo kwenu Diana, mbona unielewi? Sawa basi nakuja, alisema vile Diana, na kisha Baraka alikata simu ile na kwenda kugonga mlango pale wa kuingia ndani kwa kina Diana. Mama yake na Diana alienda kufungua mlango na Baraka aliingia na kumsalimia.
Kisha huyu mama alimkaribisha pale ndani na kuanza kumuuliza kuwa siku hiyo kaja na jambo gani la kusema. Baraka, leo unataka kusema nini? Aliuliza pale mama yake na Diana, lakini Baraka alikuwa kimya tu akimwangalia mama yule. Lakini mama yake na Diana alizidi pale kumuhoji Baraka, ila Baraka hakumjibu chochote kile. Na ghafla Baraka alianza kujihisi kama kitu hivi cha tofauti katika mwili wake. Alijihisi kumpenda pale mama yake na Diana, tena alikuwa akimpenda kimapenzi. Yaani kadri mama yake na Diana alivyokuwa akiongea ndivyo Baraka alivyozidi kuvutiwa naye. Huyu mama yeye akiwa hana hata habari zaidi ya kumuhoji pale Baraka, alishangaa kumwona Baraka akisimama mbele yake. Alimuuliza, "Wewe Baraka, umekumbwa na nini?" Lakini Baraka hakumjibu huyu mama, ila alimkamata kwa nguvu na kumvua nguo zake kisha kuanza kumbaka. Mama yake na Diana alijitahidi sana kujinasua kutoka katika mikono ya Baraka, ila hakuweza, maana Baraka alikuwa na nguvu sana, na mwishowe huyu mama alizimia. Ila Baraka bado yeye aliendelea pale kumbaka. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji? Tunamuona Baraka akiwa ameelekea hapo nyumbani kwa kina Diana, na mwisho wa siku anambaka mama yake na Diana. Nini ambacho kimesababisha mpaka Baraka kuwa na akili hiyo? Basi mpenzi msikilizaji, tutakutana katika sehemu ambayo inayofuata, sehemu ya 38, na nikwambia kwamba huu ni mwisho wa sehemu ya 37. Mambo yanazidi kunoga. Tunamwona Peter tayari amempeleka Amanda kule kijijini, lakini mwisho wa siku amemuacha, na yote imesababishwa na Amanda kumtoa mtoto pale kwenye lile kaburi. Sasa nini kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji? Basi mimi niseme kwamba sina la ziada. Ulikuwa nami muda wote, Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Mimi ambaye ndiye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile kama wewe ndio umeingia hapa, basi bonyeza neno hilo subscribe, usiache ku like, ku comment na kumshirikisha mwenzako haje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mimi niseme asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena katika sehemu ambayo inayofuata. Je, nini kitaendelea hapo kwa mama yake na Diana pamoja na Baraka? Basi niseme bye bye na nikutakie siku njema. Tukutane katika sehemu ya 38.